Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale yote ambayo yanajadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki wa Hamisa Mobetto juu ya kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukifanya kwa mtoto wake. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana ni video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na kijana wake DYLAN wakielekea kwenye akademi za Juve na wameweza kusaini mkataba pale. Nafikiria Hamisa Mobetto ndoto yake kubwa sana ni kumuona kijana wake akiwa mchezaji wa mpira tena mkubwa sana. So baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti video hiyo, mashabiki zake wamekuja kuandika maoni, lakini wamekuja kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu tu mtoto huyu amekuwa kwenye sekeseke. Diamond Platnumz alimkataa, so baba wa mtoto huyu mimi na wewe hatumfahamu kwa 100%, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia Diamond Platnumz, lakini mwingine ukimuuliza atakwambia ni Nenga, lakini mwingine atakwambia ni Jaguar. Amekuwa na mababa wengi. Diamond Platnumz alishawahi kudai ya kwamba baba halisi wa mtoto anamfahamu mama yake. So kuna maoni hapa, shabiki mmoja amekuja akaandika maoni yake juu ya hiki ambacho Hamisa Mobetto ameweza kumfanyia kijana wake DYLAN. Alikuja akazungumza ya kwamba nawaza akacheza akawa bonge la player. DYLAN sasa huyu anazungumziwa. Mzee Makosa akashuka kiuchumi kidogo, akawa ndo Ronaldo kipindi hicho, pesa kibao. Atamposti? Anyway, mko poa wakuu. Yani hapa anawaza kwamba DYLAN akaja akawa mchezaji mkubwa kama ambavyo tunamuona labda Ronaldo, tunamuona Messi, alafu Diamond Platnumz akashuka kiuchumi. Je, Diamond Platnumz atamposti? Alafu akamalizia kwa kusema je, mpo wazima? Kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa hamposti kijana wake huyu kwa sababu ya sitofahamu ambayo inaendelea kati ya mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Baba halisi wa mtoto huyu mimi na wewe hatufahamu. Je, unazungumzia nini kuhusiana na komenti ya mdau huyu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ya Mungu ni mengi. Nafahamu huyu mtoto atakuja kuwa player mkubwa sana kwa sababu ya lawama na misukosuko ambayo anaipitia. Oh, huyu mtoto atakuja kuwa ni mchezaji mkubwa mkubwa mno kwa sababu ya misukosuko na lawama ambazo amekuwa akizipitia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu mwema azidi kumbariki hatua zake, amjalie heri na baraka tele kipenzi cha bibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika najiuliza, sijui mzee Makosa itakuweje kwake. Hili ni swala ambalo anajiuliza sana mzee Makosa ambaye ni wanamuita Diamond sasa kwamba ni mzee Makosa, itakuweje siku moja. Lakini congratulations DYLAN, what keep move handsome boy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba the future is so bright baby boy good and make mama proud. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba congratulations big man DYLAN, I'm happy for you are my son. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, nimefurahi, utasema mimi ila mafanikio yake yetu sote, Mungu amtunze jamani, kwamba amefurahi sana, mafanikio yake ni ya kwetu sote. Lakini safi sana mtoto kaanza ubalozi wa kimataifa. Ba dili kubwa hili kama move on. DYLAN ataanza kujisomesha, huyu Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. DYLAN baada ya kudhamba dili kubwa kabisa hili la akademia ya Juve, nafikiria ni ndoto ambayo mama yake alikuwa anaiwaza siku nyingi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baba wa mbinguni tafadhali guys, we tunakupenda sana, mjalie mtoto huyu ili aje aifundishe dunia kwamba wewe ni mkuu kuliko wao. Amjalie mtoto huyu aje aifundishe dunia kwamba yeye ni mkuu kuliko wao.